Tinubu, Mwakilembe, Tinubu ni kiongozi mmoja mzee sana Afrika.
Eh.
Kiongozi mmoja mzee sana, muda ambao angetakiwa akapumzike na wajukuu zake, yeye ndo kwanza.
Mhm.
Si nchi ile imejaa vibaraka na wahuni tu. Unajua kama mataifa anajifanya kama vile ameshikashika si vidini dini hivi.
Mm.
Sana sana Afrika na Ulaya wanakuwa ni wanafiki sana na maeneo mengine kote.
Mhm.
Lakini Nigeria ni nchi ambayo ina Wakristo pia na Waislamu vile vile.
Eh.
Kaskazini kaskazini na kati mwa Nigeria ni mix wa Waislamu, ila ndio wengi, lakini kusini mwa Nigeria hawa ni Wakristo kusini mwa Nigeria.
Mm.
Ukiachia mbali hayo, ni nchi ambayo imekuwa na changamoto nyingi za kwa muda mrefu. Ni nchi ambayo haipoi wala haiboi. Utasikia hivi, lakini mitangu nimeifahamu Nigeria, nasikia Boko Haram tu, Boko Haram tu, Boko Haram tu, Boko Haram. Nani amewatuma Boko Haram hapo Nigeria?
Mm.
Na pia vile vile ukienda sasa hivi unaona sasa hivi Marekani, kama ninavyowaambiaga siku zote watu kwamba hapa siku zote Marekani huwa akiishiwa mbinu, huwa akishindwa vita anatuma magaidi. Sasa hiyo ni akili au ni matope?
Mm.
Anatuma magaidi. Sasa kwa mara ya kwanza eti kwa mara ya kwanza sasa Wagner na wenyewe pia Wagner wameenda kule wamekutana eti wao Al-Qaeda na wenyewe pia wamewashambulia Wagner. Sasa unajiuliza ni kwamba hata Al-Qaeda wenyewe ni kwamba ni akili hakuna.
Sasa Al-Qaeda wao huwa wanajitangaza kuwa ni adui wa Marekani na Wagner ni adui wa Marekani. Sasa how comes hawa Al-Qaeda wawashambulie tena? Maana wanasema nini? Adui wa adui yako ni rafiki yako. Sasa imekuwaje kwaje tena Al-Qaeda wao waende wakawashambulie Wagner wakati wanajua kabisa hiyo Wagner ndo haitakiwi kabisa na Marekani? Ndio wangeungana pamoja. Sasa imekuwaje kwaje? Au ndo uhuni ule ule kuwa makundi haya ni ya Marekani huyo huyo?
Makundi haya ya Marekani. Sasa unajua eti tunasikia eti taarifa eti kwamba Al-Qaeda wameletana kidogo, yaani kuna songo mbingo katikati na Al-Qaeda na Wagner ndani ya taifa la. Sasa unajua hawa Al-Qaeda ni wamevurugwa, jua ni kali kaskazini mwa Afrika au ni akili hamna kichwani Mwakilembe.
Aha.
Sababu lakini pia tunafahamu kwa kundi la Al-Qaeda ameanzisha Marekani mwenyewe. Mfadhili mkubwa wa Al-Qaeda tangu mwanzo ni Marekani huyo huyo.
Mhm.
Mfadhili mkubwa makundi mengi duniani ni Marekani huyo huyo. Makundi mengine yalikuwa ni vyama vya kisiasa akavifadhili, baadaye akawatelekeza. Sasa unajiuliza eti Al-Qaeda wameshambulia na Wagner huko Niger. Sasa Al-Qaeda ni Al-Qaeda wa michongo michongo. Lakini Mwakilembe, nikwambie kitu kimoja, wajichanganye tu vizuri waone,
Ehe. Eh.
wala hamna shida. Hamna shida.
Wanani sasa wajichanganya?
Hao Al-Qaeda waendelee kujimixi.
Eh.
Waendelee kujimixi kwa Wagner, waendelee kujimixi tu kwa Wagner, wala hakuna shida kabisa. Tena kama unawafahamu wapigie simu waambie.
Sasa mimi nawajulia wapi?
Kama unawafahamu Mwakilembe wapigie simu waambie. Waambie waendelee kujimixi.
Wanataka kunichonganisha, nawajulia wapi mimi Wagner? Amini hao.
Anasema hivi, sio mama kujimixi. Sio mama kujimixi.
Eh.
Kama unawafahamu Al-Qaeda waambie hivi, wewe waambie tu vizuri sana. Waendelee kujimixi, wala hamna shida. Wala hamna shida. Mwakilembe, taarifa ambazo zipo ambazo nataka nikwambie pia, fahamu kwamba kuonyesha mshikamano kama ulivyosema kwamba your enemy friend is your enemy, si ndio?
Mm.
Kwamba sasa Burkina Faso anapeleka majeshi yake hapo katika mji mkuu wa Niger, na pia Mali wanapeleka majeshi yake hapo katika mji mkuu wa Niger.
Eh.
Hivi ninavyoongea na wewe, na ifahamike tu kwamba vile vile pia na Niger mwenyewe ameshajiandaa kikamilifu, yuko vizuri masnona, yani kwamba wapo tayari wale watu wale mabwana wapo tayari kwa vita ambavyo vitaibuka muda wowote ule, vita vya kikanda ambavyo vina mkono wa Ufaransa, vina mkono wa ECOWAS, umoja wa manyang'au, sio umoja wa Afrika, huu ni umoja wa wapigaji. ECOWAS haiwezi kuwa umoja wa Afrika, bali umoja wa wapigaji. Lakini mimi hofu yangu kubwa, nimeshangaa kuona kwamba Umoja wa Mataifa Huru ya Afrika, African Union AU, umepiga kimya kama kuna kinachoendelea, wamepiga kimya kabisa.
Nadhani wameachia ECOWAS ipambane na hali yao.
Aha.
Wameachia ECOWAS ipambane na hali yao kama wanaweza. Lakini pia ECOWAS ipi sasa? Maana ECOWAS imegawanyika pia ambayo haieleweki, na wasiwasi kwamba huenda baadaye ukaundwa umoja mwingine tofauti na ECOWAS sasa. Maana ECOWAS ilikuwa ina nguvu, na kama kweli ECOWAS ni walinzi wa demokrasia duniani, wamewaangalia magaidi wako Burkina Faso wanawaangalia tu, magaidi wako Mali wanawaangalia tu, magaidi wako wapi Chad huko wanawaangalia tu, magaidi wako Niger wanawaangalia tu. Hii ni ECOWAS ipi ambayo eti leo inashtuka kwamba eti wao ni walinzi wa demokrasia? Yaani wao ni walinzi wa demokrasia, sio walinzi wa magaidi. Hii ni ECOWAS ya namna gani Mwakilembe? Hii ni ECOWAS ya namna gani Mwakilembe ambayo katika ukanda huu kuna magaidi katika kila nchi na ECOWAS ipo? Iweje leo hii eti Rais Kibaraka huyu wa Ufaransa ameondoka madarakani, eti kwamba leo wanataka waingie nchini Niger eti kwenda kumrudisha madarakani Kibaraka? Yeye ni nani huyo Kibaraka? Umeona? Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba majeshi yako njiani kuelekea mji mkuu wa Nime ama Niamey ndani ya Niger kwa ajili ya kuimarisha ulinzi kama walivyoahidi, kwa sababu pia unapokuwa mshirika vita sio maneno Mwakilembe. Mbona tukiwaambia tu vita sio maneno kwamba nitakusaidia afu ukisema nitakusaidia kamsaidia mwenzako, acha maneno maneno ambayo hayana maana. Sasa wanaenda, lakini pia vile vile Niger amesogeza vikosi vya kutosha katika mpaka wake yeye na Nigeria.
Mm.
Taarifa ambayo nakupa pia kwamba vikosi vimeshasogezwa vya kutosha mpaka wake Niger na Nigeria, kuna vikosi vya kutosha hapo hapo ninavyokuambia. Lakini pia Wagner wameshajipanga vizuri sana. Wagner wameshajipanga vizuri sana na wanaenda kupanga mikakati kusini, mashariki na magharibi mwa nchi. Sasa na kaskazini, kaskazini kusini mwa nchi hiyo, na mpaka wa Niger na Nigeria, Niger na Mali, Niger na Chadi, mipaka ambayo kidogo ina magaidi wamejaa huko pia. Basi ulinzi umeimarishwa na Wagner. Kazi kubwa pia Wagner ni kulinda serikali ambayo ipo ili iendelee kubaki madarakani. Na Mwakilembe, ndugu yako Zelensky
Eh.
ameshambulia Moscow,
Tena.
ameshambulia Moscow lakini bila mafanikio, na Urusi ameenda kushambulia Ukraine kila kona, na wameenda kuchukua baadhi ya vijiji kama nadhani ilikuwa ni Kherson, kuna upande mmoja umechukuliwa baada ya counter offensive ya Volodymyr Zelensky kukwama.
Mhm. Eh.
Wameongeza vijiji wa baba wa kivita hawa Vladimir Putin. Na upande pia wa Kherson pia Zaporizhzhia na Kherson pia vile vile, na upande pia wa Bakhmut kule kwa wazee wa mpekeche mpekeche, Zelensky amekimbia vita kule, wamekimbia, wamesema hatuwezi pigana vita, tumebaki 10, tulikuwa 1000, tumebaki 10, tunawezaje kuendelea na vita?
Eh.
Kwa baadhi ya wanajeshi kule wameondoka na vijiji kadha wa kadha vimechukuliwa. Na kwa taarifa ni kwamba majuzi hapa Zelensky alishambulia pia meli ya mafuta ya Urusi.
Ah.
Ziko zile meli zisizokuwa na rubani ndani ya bahari Nyeusi.
Meli rubani tena au nahodha?
Ziko meli ndogo ambazo hazina rubani.
Hivi rubani ni mwendesha meli?
Samahani bwana. Meli ndogo ambazo sasa tusemeje? Meli ambazo zina meli ndogo zinazojiendesha zenyewe.
Zinazojiendesha. Mm.
Sawa, zinazojiendesha zenyewe ndani ya bahari Nyeusi zimeshambulia meli kubwa.
Mm.
Meli kubwa ama drones za baharini.
Eh.
Drones za baharini ambazo zinajiendesha zenyewe zimeshambulia meli kubwa ya mafuta ya Urusi. Uharibifu kidogo umeonekana katika maeneo hayo. Huyo ni Volodymyr Zelensky. Kwa hiyo piga ni kupiga imeendelea kufanyika, lakini vivyo hivyo kwamba kipigo kwa kimekuwa ni kikali zaidi kwa upande wa Volodymyr Zelensky mwenyewe, na mpaka inafikia hatua sasa mataifa ya magharibi yanafikiria mimi nakwambia hivi Mwakilembe, nakwambia hivi, vita vikianza upande wa magharibi mwa Afrika, sawa, Nigeria kwa vita vikianza, niamini mimi, sawa, Zelensky ataambiwa aende akubali yaishe, azungumze na Vladimir Putin.
Mm. Mhm.
Kama vita vitaanza Magharibi mwa Afrika kama vita vitaanza muda wote ule. Maana sasa hivi Mwakilembe inatafuta sababu ya msingi. Nani aanze? Wametumwa magaidi kidogo, hao Al-Qaeda wametumwa wachokonoe chokonoe kidogo. Lakini unaona anga limefungwa lile, anga limefungwa lile. Sasa huenda Mfaransa ama Marekani kwa bahati mbaya ama kwa kukusudia akajaribu kupitisha ndege hapo ya kivita ama chochote kikatumwa hapo maeneo hayo, sawa, kikashambuliwa, ikawa ni sababu ya vita kuanza. Sasa hivi wanatafuta sababu kubwa muhimu. Sababu kubwa sasa hivi huenda sasa hivi sio kumrudisha madarakani yule kiongozi yule kibaraka wao, ni kuvamia mazima Niger kwa ujumla. Sasa sababu kubwa bado haijapatikana, wanaingiaje ingiaje? Anga limefungwa, mipaka imefungwa vile vile. Kwa hiyo Mwakilembe nakwambia hivi, vita vya Afrika vikianza Afrika Magharibi, Zelensky ataambiwa bwana, wewe kaa chini, zungumza, mzigo tumiamia huku sasa, tumiamia huku Afrika. Sio, umeelewa? Ni balaa na nusu. Ni balaa na nusu. Sasa Zelensky amezungumza, ana wasiwasi. Ana wasiwasi kwamba huenda Wamarekani wakamshinikiza yeye akubali mazungumzo na Vladimir Putin, wazungumze wayamalize. Na akiingia mazungumzo, fahamu ya kwamba Zelensky anapoteza kila kitu.
Okay.
Kila kitu. Kila kitu. Na kauli ambayo amezungumza Dmitry Peskov nadhani ni jana tarehe 6 hiyo, amesema kwamba Urusi hataingia kwenye mazungumzo yoyote yale na mpuuzi ama mjinga yoyote yule, isipokuwa operation maalum inaendelea kama kawaida.
Du.
Kama kawaida. Tuliwaambia nani alimroga? Nani alimroga? Hivi ni nani huyu aliyemshawishi Zelensky akaingia vitani? Ni nani aliyemshawishi Zelensky akaingia vitani na taifa kubwa kama Urusi? Nani alimshawishi Zelensky, maskini ya Mungu?
Na ulimshauri hata angeingia hata Google ajue taifa la Urusi liko vipi.
Nilimshauri mimi Zelensky aingie Google, sema sasa nisikii vizuri, Kiswahili hawajui, Kiingereza pia hawajui, wale marubani wake wale ambao wameenda kuwa trained huko, wameenda kufundishwa namna ya kuendesha ndege za F_16, wamegundulika hawajui kuzungumza Kiingereza, inabidi wafundishe English course kwanza. Yaani ni mambo ya kipumbavu, ujinga unafanyika Mwakilembe.
Hatari sana.
Ujinga unafanyika. Kwa hiyo Zelensky ana wasiwasi pale atoboi kabisa. Kwa sasa hivi hamna dalili yoyote ya mazungumzo, amezungumza Dmitry Peskov, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin. Tarehe 7 leo mwezi wa 8 2023. Dmitry Medvedev amesema kwamba hatutaingia kwenye mazungumzo. Hatutaingia kwenye mazungumzo na mtu yoyote yule mpaka pale adui yetu atakapotupigia magoti au atambae kwa tumbo, ndipo tunaweza tukamuonyesha, sio mazungumzo tena, tutamuonyesha huruma kidogo. Huruma kidogo. Urusi hawako tayari na mazungumzo. Zelensky alichanganya mwenyewe kushambulia Kremlin. Tulimwambia aache, akusikia. Kushambulia Belgorod, tulimwambia aache, akusikia. Kushambulia meli za Urusi, tulimwambia aache, akusikia. Kushambulia daraja la Crimea, tulimwambia aache, akusikia. Kufanya ugaidi ndani ya Urusi, tulimwambia aache, akusikia. Sasa hivi anataka kuongea nini? Nani atakayemsikiza sasa hivi Zelensky?
Hakuna.
Operation maalum Mwakilembe inaendelea. Nisije nikaongea sana ili kuwakwaza watu. Mimi huku niliko huku upande wa Zaporizhia, nimehama Zaporizhia, Odessa ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Wagara ndugu yangu Mwakilembe.
Wagara.
Mimi nakushukuru.